Hivi kwa mawazo yako na mtazamo wako, ukakuta labda vijana wamekaa sehemu wako wanakula bata afu wanasema aisee, maisha ni magumu, wewe utaambia nini?
Hapana, hapana, maisha sio magumu kiivo, lakini ni kujifunza tu kuheshimu malengo yako, kuheshimu future na kuheshimu hatua uliopiga. Unapopiga hatua fulani, hata kama ni ndogo, lazima uiheshimu. Kuheshimu kuko hivi kwamba nimeshafika level hii hapa, lazima niheshimu, nisiishie hapa, nifike level nyingine. Lakini vijana wengi wa saizi nafikiri I think the problem of their education. Kwa hiyo ni uwezo mdogo wa kuwa na kufikiria zaidi, lakini kila kitu kinawezekana. Lakini vijana wengi wa saizi unaona wanachagua kazi nini na nini, na watu wengi tu hawako kwenye kufikiria zaidi ni nini passion ya kwangu. Ukifanya kitu ambacho kiko kwa passion, you do more, more and more. Kwa hiyo ni tatizo kubwa, ni watu wengi hawafahamu kitu gani ni kipaji cha kwangu. Ya, no, nafikiri kitu kama hicho.
Mitandao inayapeleka wapi mahusiano ya dunia hii?
Ama kila kitu kila siku kinabadilika, mambo yote yanabadilika kila siku tunavyoona. Swala la mahusiano linabadilika kila siku kulingana na hali ya maisha tunayoenda nayo. Kwa hiyo kila kitu kinabadilika like that one. Kwa hiyo hatuwezi kusema the way watu walivyokuwa wanadate 90 huko miaka ya 18 huko nyuma ndio wanadate hivyo saizi, hamna. Saizi unaona zamani kumpata mtu mwenye mapenzi ya dhati watu walikuwa wana hofu. Ukidate na mtu ana hofu hata ya kucheat. Siku hizi it's normal tu. Wao mtu anaweza akucheat, anaweza akakuacha tu, it's normal. Hata kuachwa zamani ukiona tu hata kwa crew ya kwenu, kwa mta nini? Kwa mtaa wenu mtu ameachika au kwa harusi yake, kwa nini ndoa yake ameachika, yani you feel like hata mtaa mzima mnashangaa wameachana na mke wake. Lakini siku hizi kawaida tu. Watu hata siku hiyo wamefunga harusi leo, kesho asubuhi wameachana, unaona kawaida tu. Lakini zamani haikuwa hivyo. Kwa hiyo mahusiano kila siku zinavyoenda yanabadilika. So unavyoingia kwa mahusiano na mtu ni lazima ujue kuwa kuna mabadiliko fulani. Yeah.
So kumwambia nini kijana mwenzako? Kijana wapo maseneta, mimi napenda kuita maseneta maana yani ni watu ambao pengine wanafanya vitu lakini jamii haiwatambui, au pengine naona wanafanya vitu ambao ni nonsense katika jamii, au mpaka watangazwe waandikwe kwenye magazeti ndio pengine jamii itaamini. Unaweza kuambia nini vijana wapambanaji?
They have to go on. Hautakiwi kukata tamaa, unatakiwa uendelee kufanya, kufanya, kufanya na zaidi zaidi, kwa sababu kuna watu nyuma yako. Hata kama unafanya kitu chochote kile kizuri au kibaya, lazima kuna watu nyuma yako wanao ku appreciate. So you have to go on. Hata kama kuna watu wanakukatisha tamaa, lazima uheshimu nini future ya kwako. Wewe ndio unaijua unakoenda. So unatakiwa uendelee zaidi, madamu unachofanya unaelewa wapi unaelekea, you have to go on. Yeah. Kwa hiyo wasikate tamaa, they have to do more. Unafanya music, unafanya biashara, you have to focus kwa hicho zaidi. Unavyozidi kufanya zaidi, you got an experience. Kwa hiyo unavyopata uzoefu zaidi, nafikiri ndivyo unaweza ufanye bora zaidi na kupata watu zaidi.
Sasa kwa kijana ambaye yani anaona kabisa hapa maisha bora na mimi nianze kuwa comedian, unamshauri nini?
Usifanye vitu kwa kuiga watu, sababu kila mtu anacho kile kitu cha kwake. Unaweza ukaiga comedian, kumbe wewe una nani, una nyota ya biashara, kwa hiyo ukawa una focus kwenye vitu vingine. Kwa hiyo lazima ujue pia nyota yako ni nini. Kama ni business, do business.